Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matumizi makubwa ya mitandao, na hii ni kutokana na ukuaji wa teknolojia, lakini wapo wanaoonyesha wasiwasi kukosekana kwa usimamizi madhubuti wa mitandao yenyewe. Sheria kali ni nguzo nzuri ya usimamizi wa mitandao ambayo ndiyo inayofanya Tanzania kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye suala la usalama wa mitandao barani Afrika.
Tanzania imekuwa na vigezo, katika vigezo hivyo imeperform vizuri. Imeperform vizuri kwenye kigezo cha legal ambacho ni kigezo cha kisheria. Ukiangalia ile framework ya sheria ambayo Tanzania tumeiweka imekuwa ni nzuri sana. Kumekuwa kuna Cyber Security Act ambayo ni swala la kisheria. Tumekuwa na Cyber Security Commission ambayo inaangalia masuala ya makosa ya kimtandao na kuweka ule mkakati wa namna gani ya kuaddress. Kwa hiyo commission ipo. Kwa hiyo kwenye eneo la miundombinu Tanzania imeonekana kwamba imeweka vizuri. Kwa hiyo zile marks au zile grade ambazo zinatolewa kwenye haya maeneo Tanzania imeperform vizuri. Na ni jambo kubwa maana ni nchi tano tu Afrika zimeweza kuingia kwenye hiyo wanasema top tier.
Licha ya mafanikio hayo, lakini bado kuna haja ya kuendelea kuchukua hatua zaidi za ulinzi wa mitandao hiyo.
Nafikiri moja ya vitu ambavyo naviona kama ni jambo ambalo inabidi sana tutilie mkazo ni kwamba lazima tushirikiane taasisi tofauti tofauti kufanya kazi kwa pamoja ili kwenda katika goal ama ile target tunataka kwenda. Lakini vile vile upande wa resources, kuhakikisha kwamba vile vile tuna mobilize resources. Hapa tunazungumzia resources in terms ya pesa, in terms ya teknolojia, in terms ya watu wenyewe, human resources, kuhakikisha kwamba wote hawa tunapaswa kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunapata wa kutosha ili kuweza kutusaidia kuweza kukabiliana na hizi changamoto katika sura ya aina yake.
Tunahitaji kuwa na ile awareness. Hapo tuko chini kwa sababu ile awareness ndio inaweza au ule kuwajuza watu, watu kuwa na ule uelewa ndio unaoweza kusaidia watu sasa kwenye kujilinda vizuri, organization kwenye kujilinda vizuri, nchi kwenye kwenda mbele vizuri zaidi. Sasa hiyo kwenye awareness tuko nyuma kidogo.
Niwathibitishie Watanzania kwamba serikali na wizara hii inayo maelekezo, lakini inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wote wanaopitisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwenye mtandao wako salama, na Tanzania ni moja kati ya nchi iliyokuwa ranked duniani kama nchi yenye mtandao salama zaidi.
Aidha, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, imebainika kuwa sababu inayochangia matukio ya uhalifu ni udhaifu wa kibinadamu, ikiwemo ulaghai wa kimitandao, makosa na matumizi mabaya ya taarifa za kuingia kwenye mitandao hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.